Vuguvugu la kina mama wa Mulembe Women kutoka magharibi mwa taifa limesema kwamba kamwe haliungi mkono maandamano ambayo yanatarajiwa hapo kesho. Wakiongozwa na Dr. Cornel Sweti wamesema wanaoumia sana huwa ni kina mama na watoto. Viongozi hao aidha wamewataka wanasiasa kukoma kuleta migawanyiko.
Huyu ni jirani yangu anaongea hivyo.
We are praying, if you are saying Mulembe peace, then we are saying let us go and fight. I'm telling you, then we will be contradicting ourselves. Let us preach peace. Sisi tubaki nyumbani, tushike watoto wetu wakae nyumbani. Tusikue na maneno ya kuacha watoto waende wapigwe, alafu wakikufa huko unabaki peke yako. Hatutaki watoto wetu wauawe. See, we want to have our families. Wamama, tuombee nchi tukue na amani.
Ndio.
Maandamano is a no. Thank you.
Wengi ambao huwa wanasumbuka ni wamama na watoto wataumia. Hata ukiangalia tu hii mwili yangu mzito, hakika mimi kama mama kesho mimi naweza kukimbia kweli yakitokea maovu. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba tafadhali viongozi wetu, ningependa mrudi kwa meza, mkae mwelewane, nchi ni yetu sote, tunahitaji mmoja kwa mwingine tuwe na amani.
We work with all our elected leaders because without them it will be impossible to achieve our objective as the Mulembe women of the Western region.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.